Alafu mmekuwa mkiniambia nifanye tu mazoezi huko kudance.
Zile nilipata ukifanya fanya kwa nyumba. Hata wewe niliona ni mtu wa gym. Niliona wewe ni mtu wa gym.
Sasa unajua hizo saa zinaniweka nakuwa busy kabisa.
Si nilikwambia usikubali mind yako ikue. Si nilikuwa ninakwambia mi sometimes hata ninaekanga earphones usiku. Si sasa nimekosa usingizi. Hello, hello. Hi guys, my queens and my kings. Nawasalimia sana. Mko aje? Naamini mko salama. Hata na sisi tuko salama, tunashukuru. Huwa ninawaambia kulala na kuamka haikuangi kawaida. So tuko siku ingine, ninashukuru Mungu kwa sababu ya leo. At least amenipatia amani. Na ninamwambia ni asanti kwa sababu si kawaida unapata kitu inakusumbua. Alafu Mungu tu anaingilia tu, anakupatia amani. So nashukuru, huwa ninashukuru Mungu sana. Na huwa sichukulii mambo zingine kama ya kawaida. Kwa zikifika mahali pengine unasikianga ya kwamba sasa sio wewe, ni Mungu tu aingilie, unapiga magoti unamuomba. Naye kwa sababu ni baba yetu, si huwa anatusikia na anatutendea. Kama venye tu mtoto wako anaweza tu kukuapproach na akwambie daddy, mom, nataka hii. Basi unajaribu tu unamfanyia. Mungu wetu hivyo ndivyo alivyo. So nataka kushukuru, niwaambie pia asanteni sana venye mmeendelea kunipenda na pia kusubscribe, kuview, kufollow, kushare. Nataka tu kusema asanteni sana. Mungu awabariki sana. So leo niko na msichana hapa amenitembelea. Si kwanza kawasalimie, halafu hiyo ingine tutaendelea. Sophie, karibu.
Asante. So, good morning, good afternoon, good evening, according to the time you are viewing this video. Mi niseme ni kitu ya kwanza nimshukuru Mungu kwa kunipea opportunity ingine ya kukua mahali hapa. Nikushukuru kwa kunishika mkono, kwa kukubali nikuje hadi tunaongea na kwa kuwa mzuri. Hiyo ni kitu naweza sema asante sana. Na kwa viewers wenye wametuonyesha upendo, niwashukuru sana. Sichukulii hiyo kitu ikiwa ya kawaida hata kidogo.
So ameendelea at least kuingia kwako, amekuboost kiasi.
Wamekuja kuja.
Si ninashukuru hata mimi. Unajua kwa hii dunia ni kusaidiana. Huwa ninajifundisha ya kwamba hakuna mtu anaweza ishi peke yake.
Yeah.
Ingewezekana Mungu hangeumbia Adam Eve. Angemwacha tu akae peke yake. Lakini ni cause Mungu alikuwa anataka hao watu wazaane na wakuwe wengi, na ndio hata maandiko ikatuambia. Wazee, si mtakuwa mnakula kwa jasho? Na nyinyi wamama mtakuwa mnazaa, mjaze nini?
Dunia.
Mjaze dunia. So sijui ni kwa nini watu wanakuanga na ile tu unasikia ya kwamba ni kama unaweza kuishi peke yako.
Huwezi, nimekuja kurealize huwezi kuishi peke yako.
Huwezi kwa maisha, unahitaji huyo mwingine.
Unahitaji huyo mtu mwingine.
So ni vizuri sana at least kuwa part of that somebody else. Unaona? Unakuwa tu part ya life yake. Mi ninaamini hali ya kusaidiana, kushikiliana, kwa sababu unaishi tu kwa muda. Huwa tunaambiwa mara mingi life is short. Na ikiwa short ni vizuri kufanya ile kitu ambayo itafanya hata kesho kuna mtu atakuwa anakukumbuka mahali.
Ni kweli. Ni kweli.
Ama unapoishi kuna mtu atakuwa anakumbuka niko na mtu alinipigisha hatua fulani. So anakuombea tu. Na ndio sometimes unapatanga maybe tunapitia challenges but ujui venye ume go through ama ume overcome. Maybe kuna mtu huwa anapiga magoti kwa sababu yako, anasema tu Mungu bariki huyo mama, mama Mungu bariki huyo msichana. So ni vizuri ku make different kwa maisha ya mtu ule mwingine.
Ni kweli.
So si nimefurahi na ninashukuru at least leo nimeona hata sura uko na amani, na asante sana kwa kunitembelea. By the way, nilikuwa nimeenda kutembelea Sophie, ilikuwa juzi. Yeah, nilikuwa nimeenda kukatembelea at least na mimi nijue kwake, nijue venye anaendelea, kwa sababu nilisema nitamshika mkono.
Ndio ulikuwa umekuja.
Katoto kama haka, in fact she's very young, she is very young. In fact, aka ni kasichana kadogo sana, na si vizuri ka go through stress ati ashikangwe na depression. Huwa ninasema kuna wakati, unajua hatujakaa hatujajuana, kuna wakati nilikuwa nimeshikwa na depression for 2 good months bila kujijua, bila kujifahamu, bila kujua watu wanakulanga, wanakunywanga. In fact, mahali sasa nilirudi to my senses, niliambiwa nilikuwa ninasiagiwa chakula, nilikuwa sasa ninapewa kama katoto kadogo. Sasa nishikwe mdomo, nikunyweshwe, ilikuwa inabrendiwa hata food singemeza, so ilikuwa inabrendiwa, ninapewa kama chai ama maziwa. So ndio sababu maybe watu huwa wanashindwa, huyu mama kwani sasa na yeye ako aje? Yaani huwa ninajaribu kufikiria kama sasa mimi singepata watu wa kunishikilia ama wa kunisaidia ingekuwa aje. But cause nilishikiliwa na watu wakanitoa mahali pale, wakaniombea. In fact nilipojisikia nilipata kuna wamama hawakuwa wanakosa kwa nyumba, walikuwa wanakuja asubuhi, wanashinda ati huko wakiomba. Wengine ni usiku, kulikuwa hivyo sasa ni kama church. Watu tu walikuwa wananiombea, wanabembeleza Mungu tu arudishe maisha yangu normal. Na nilikuwa nina go through hiyo kwa sababu kuna zile challenges nilikuwa napitia kwa life, but sikuwa na mtu ule wa kufungulia ati nimwambie maisha iko hivi, maisha imekuwa ngumu, ni wewe tu umeyabeba, uko na mgonjwa hapo.
Oh.
Saa hizo mzee wangu alikuwa mgonjwa, hauna wala watu ambao unaweza share nao wakuelewe. Ilikuwa hivyo. But ninashukuru Mungu kwa sababu nilipata watu wa kunishikilia, na hata alipofika mahali Mungu akamchukua, pia wale watu walisimama na mimi sana. So huwa ninazuia sana isifike pale ati mahali sasa imefika mpaka ati sasa huyo mtu amekuwa depressed mpaka sasa hajielewi. Unajua depression is real. Si umeona kuna watu wengi huku hata mnaweza patana na mtu hajakuona, anajiongelesha tu, maybe anafanya vituko vituko, watu wanashindwa ni nini hivyo.
Yes. Kweli.
So siwezi taka mtu afike. Sometimes watu wengine hata wakikwambia wanakuambianga we ni mjinga, but through hiyo ujinga saidia mtu mwingine.
Ndio inasaidia.
Yes, saidia mtu mwingine na yeye asipite wapi, cause kuna kitu ninajua. Unaona kwanza hii kitu inaitwa mapenzi na upendo. Hiyo ni kitu ile inafanyanga watu wengi sana wanajipata wako under depression.
Sure.
Cause mama aliolewa akiwa kasichana kadogo, akashika sasa nimepata bwana, wamezaa watoto, boma ameijenga vizuri sana, but inafika tu siku moja boma inakuwa sasa hakuna boma tena. Maybe huyo mzee amepata bibi mwingine. Sasa wakati hawakuwa na kitu, yule mwanamke hakuwa anaapia mahali. But kwa sasa huyu mtu ameanza kuinuka na kuamka, unapata ya kwamba sasa amepata watu wengine wale wanamtaka kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya mali. Hawajui mmetoka wapi.
Hawajui.
Sasa yule mama anashindwa anzie wapi, hataki kuacha boma yake, hawa ni watoto, huyu ni bwana yake, na hataki kuacha boma yake. Maybe kwa sababu ya uoga, maybe wa familia, ama anataka tu yeye aendelee tu kuvumilia mahali pale akingojea bwana atafanya nini, atabadilika. So unapata kwa zile challenges anapitishiwa maybe na huyu bwana, yule mama anaenda anaenda mpaka unaona mambo yake yameanza kubadilika. Unaona life yake imeanza kuchange. So bila mtu kumuelewa ama mtu kukua karibu na yeye sana, huyo mtu inaweza fika mahali usikie ametupa mbao, vile watu wanasemanga. Unasikianga watu wanasemanga, oyo nani ateire raini ona ndanyitithanagia.
Kweli.
Unaona? So kabla ifike hapo, huwa ninaomba Mungu sana, kama kuna mtu amekuja kwa life yangu na kuna ile msaada ninaweza kumsaidia, hata kama si pesa. Unajua kusaidia mtu si tu pesa.
Si pesa.
Hivyo watu wengi walikuwa wanasema sijui huyo Sofia anataka tena kukutekia advantage, umsaidie nini? Aka kasichana kamejipanga, kako kazi, kanafanya mambo zake, na in fact hata ukienda kwake wewe mwenyewe utashangaa. Ni kasichana kamejieka vizuri sana. So akako ati after money, ni kasichana kanajua what is life, but kuna ile kitu anataka. Anataka mentor, anataka huyo mtu anaweza kumsaidia, mtu amepitia mambo nyingi ama challenges za maisha, anaelewa maisha ni kusema nini. So kumshika mkono si kusema ati kuna kitu anataka kwa life yangu, ni ile sitaki aende through zile challenges mi mwenyewe nilipitia, na ndio mliona hata Maggie, na nikaamua afadhali nipoteze upendo wangu na King'ori venye nilikuwa ninampenda, but Nikuwe karibu na huyu msichana, at least awe anajisikia yeye ni msichana, yeye ni mama, kuna watu ambao wako na haja na maisha yake, hivyo. Na hivyo ndivyo mimi huamini. Kwa hivyo kushika mtu mkono si kusema ati anataka nini, ile tu muongee, upate time yake, hiyo tu inakuanga tu kuna kitu tu umebadilisha kwa life yake. So Sophie, ninapojaribu tu ama sasa venye nilikupigia na nikakwambia ninataka tu kuje, ninataka ukue karibu na mimi. Hakuna kitu ingine niko na haja nayo. Ninataka tu kwanza hii stress una go through, at least tung'ang'ane nayo, tung'ang'ane nayo mpaka ifanye nini?
Mpaka hivi.
Mpaka ishe. Cause hata mimi si nilipitia hiyo kwa sababu ya King'ori. Nilikuwa tu ninajaribu kuificha ficha kwa sababu ya Mage, but ilienda hivyo, hiyo kitu ikaisha, na hiyo upendo sinanga. Na ndio ulisikia nikiambia mpaka viewers, saa hii hata nikiitiwa, nisikia hata wako na Mage na maisha yao inaenda vizuri. Waniitie tu lunch ama waniambie kuja kwetu tuko na issue hii na hii, nitaenda kama mzazi. Kwa sababu nina count Mage kama first born wangu. Hivyo ndivyo nimemshika. So kukua karibu na mimi hakuna kitu inanigharimu. Si ni kuongea tu, nikupitishie wakati huu, nikupitishie, nisaidie, nijaribu kukusaidia mpaka uweze kusimama vizuri, kwa sababu bado uko young na bado kuna mengi yanakugojea.
Ni kweli.
Yeah.
Hey, wacha niseme tangu nikuje nijiongee. Unajua nimekuwa nikizoea tu kunyamaza. Mimi ni yule mtu wa siongeangi sana maisha yangu sana, nyamaza na nyamaza nyamaza. Sasa nikaona ai, hii kitu si vitu za kunyamazia, wacha tu nijiongee kama mbaya mbaya. Sasa venye nilikuja kujiongea hapa, kuna wenye walikuja pia wamenihata hapo kwa comment, lakini kuna wengine walikuja wakaniambia vizuri, hata kuna wenye wamenitembelea by the way.
Wow.
Wamekuja wanani encourage, wengine kwa inboxes, ukiangalia inbox yangu imejaa, wananionyesha tu ati ni life has to continue na sifai kurudi nyuma.
Wow, that's great. Upendo. Life has to continue. Amen.
Wengine wameniambia nisikubali kurudishwa nyuma. Unaona at least uko na watu wenye wanakupenda.
Wow, I thank God for that. In fact, hata mimi niko na viewers wengine, hey, wa nguvu. Wa nguvu. Huwa wanani encourage vizuri mpaka ninasikia hata kama niko chini, hapana, kwa sababu ya hawa watu, wacha tu nijipatie nguvu. Na unaona sasa hiyo kuongea ndio inakuanga ya muhimu sana. Na in fact, usiwahi jali ama kushtuka ati umeongea watasema nini. Si wewe ushatoa kile kiko kwa moyo, si waache wakiongea.
Yeah. Ni kweli.
Already wewe umetoa ile burden ama ile mzigo umebeba. Si hata Mungu huwa anasema leteni kwangu nyinyi wale ambao umelemewa na mizigo mizito, nami nitafanya nini? Nitawapumzisha. Si umeleta roho yako kwangu? Si umejitoa na umemwaga yote kwangu? So mimi kama nitaenda nikiongea, wachana na mimi. Si already umeniachia burden. Mimi sasa ndio nitajajiwa kama hiyo burden yako nimeichukua niende nikisambaza, unaona? But kama nimechukua mzigo wako na nitafute njia ya kukusaidia, hiyo ndio kitu ile ya maana sana. Na in fact kuna viewers wengi maybe wanatuwatch. Mtu ana go through mambo mingi lakini hananga ile nafasi ya kujitoa, unaona? Na ndio unapata watu wengine wanafanya vitendo ambavyo hata wewe zinakushtua. Unapata yule mtu ati amejinyonga, ameua yule mwingine, ameshikwa na kiugonjwa tu hivyo. Ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu watu wengi hawajuangi kujitoa, unaona? Kwa hata mimi nilikuwa hivyo. Nilikuwa ninasema ama huwa ninasema kama watu wangekuwa wamenotice tabia zangu kulingana na venye nilikuwa ninaishi na venye sasa ilifika mahali mpaka sasa nikashikwa na depression. Kama watu wangekuwa wamenotice, ningekuwa nimesaidiwa. Cause nilianza tu ile, nilikuwa ninapiga story, hata kama si ile kuongea sana, nilikuwa ninapiga story na watu, ikafika mahali sitaki story za watu. In fact hata ningeenda kwa choo mimi usiku, kwa sababu sitaki kutoka mchana watu wasinione. Cause nilikuwa tu ninasikia ninajichukia, sitaki kusikia mtu karibu na mimi, sitaki kuona watu. Inafika mahali mpaka kuoga yenyewe sitaki kuoga, na saa hizo nimetoka kwa job, na job yenye nilikuwa nafanya wakati huo ni kazi ile hata ukilala bila kuoga we mwenyewe utachoka kama mara 10. But nilikuwa nasikia hata maji imekuwa adui yangu. In fact hata nitaoga asubuhi kwa sababu tu ni lazima niende job kama nimeoga. But ikafika mahali mpaka kazi mimi sitaki kwenda. Ninakaa mpaka siku 3. Mzee anaambia watoto, simpelekee mama yenu hata maji kwa bafu. Ninaenda kwa kitanda ninalala. So ninasemanga kama kungekuwa mtu karibu na mimi a notice ile nina go through, angejua.
Kuna kitu imebadilika kwa maisha ya huyu mama. Alafu unajua sasa wazee ni wale atajua haraka, maybe atafikiria ni kuchoka kwa sababu ya kazi. Nilikuwa ninapika mpaka chakula, ninakaa tu hivi, zinaanza kuugua, ninasikia tu zinanuka na niko hapo, na sisikii mpaka hata kufunua hata sufuria, nigeuze hata mboga. Yeah, it was that bad. It was that bad. So kama watu wanaweza kuwa marafiki wa wale watu wengine, watu wengine hawawezi enda through mambo zingine.
Ni kweli.
So kwa sababu mimi ninasemanga mtu tu si lazima ati ukue pale ati ndio ukue unamnunulia unga, ama maybe huyo mtu hata anapata chakula, lakini challenges anapitia kwa maisha ama ugumu ule anaenda ama ule ugumu anapitia, si kukosa chakula, si kukosa mavazi, lakini kuna mambo zingine ziko kwa akili na moyo, hana mtu wa kutolea. Unaona, amwambie mimi ninaenda through this and this, na wewe usitafute njia ya kumsaidia.
Ni kweli.
So kama tunaweza kama wanadamu, in fact tunaweza saidia watu na upate mambo mingi zimeisha kwa maisha, na wewe una open up, na pia na wewe unakuwa rafiki mwaminifu.
Ni kweli.
Usikuwe yule rafiki ni rafiki wa kukucheka, nimekupatia mambo zangu na wewe sasa ndio umepata story ya kwenda kuniongelea na huko. Hiyo si poa hata kidogo. Kwa tumeona wa marafiki wengi sana ambao ni wanafiki. Mtu anajifanya ni kukusaidia ama jifanya ako karibu na wewe sana, but anataka kukumaliza pole pole tu, pole pole tu.
Anataka kukumaliza.
Ni kama vile unasikianga ile kitu tunaambiangwa inaitangwa ngoha, inakuanga kwa ng'ombe. Unajua kwa kamdudu ni kadogo sana, huwezi kaona, but kana kunyonga tu damu pole pole tu, pole pole tu. Kuna marafiki wako hivyo, cause hata mimi nishawa meet wengi sana. So ukiwa kwa life yangu na ninajua yale unaendelea ama yale una go through, hiyo ni kitu inanifurahisha sana. At least.
Mi nashukuru tu Mungu tu venye ulinishika mkono before nikufikie. Si nilikuwa nakwambia hata nilikuwa naogopa sana, nilikuwa naona hata wewe labda unaweza nitenga. Juu nilikuwa nimejaribu wengine, mtu unapigia mtu simu anakwambia niko busy nitakupigia. Akikwambia hivyo tu nasema unajua tabia za Wakenya ni I will call you later, forget about it.
Ama mwingine kwanza akisikia ati ni challenge za mapenzi anakwambia hey, unajua watu wanafikirianga
Hakuna akisikia hivyo. Kuna wengine mtu alikuwa anakwambia wewe sukumana nazo sijui nini. Like unasikia mtu ana baadaye hata akuencourage na kudiscourage kabisa.
lakini hatufanani.
Sana unaona sasa
Unajua kuna hii kitu inakuanga sasa, wewe uko na roho yako na mimi niko na roho yangu. Roho yako inaweza kuwa nyepesi na yangu ni ngumu, but imekuwa ngumu kwa sababu ya zile challenges za life nimepitia.
ni kweli.
Unaona, nimepitia mambo magumu yale yamefanya hata mimi nimekuwa mgumu. Kuna wengine wako na roho nyepesi tu, akifanywa tu kitu kidogo anasikia hapana, siwezi kuendelea haki. Anasikia tu afadhali tu dunia inimeze nitoshe kwanza.
Ni kweli.
Kwa ikifika ni mahali ya mapenzi, na in fact unaona mahali nimefika Sophie, na sikudanganyi, nina feel tu kama Mungu anaweza patia mtu nguvu ukae hivyo, ukae hivyo hivyo, ndio ninasikia ama ninaomba tu kwa roho yangu. Ninaweza omba Mungu sana if inawezekana, but ni ile sasa shida ni kitu haiwezekani.
Si ukweli kabisa.
Kwa sasa si ni Mungu aliumba na akaifanya ikue hivyo, so you cannot survive. But kama Mungu tu anaweza sikia tu ile maombi huwa anaombwa, naweza tu muomba tu hizo nguvu nikae tu, cause si vizuri upatane na mtu wa kuhurt na ulikuwa umeamua kwa maisha yako ni wewe tu, ni yeye tu, na umempatia mpaka roho yako ameingia ndani, but huyo mtu kumbe hana kazi yako. Ni vibaya sana, na ndio unaona watu wengi mpaka sasa, ndio nilikuwa ninajaribu kuangalia, ninaona ama hii kitu ndio imesababisha mpaka hizi vitu tunasikia mambo ya lesbian na nini zimekuwa mingi,
Nachukua tu for granted. I think ndizo hizo nini mtu anaona.
cause maybe wasichana anapitishiwa ama mama anapitishiwa kiwakati kigumu na mwanaume, na anasikia hawezi taka mwanaume tena kwa maisha yake. The same to men, sio tu wanawake, hata men wanapitia life ngumu. Unaweza pata kuna mwanaume ameamua kwa maisha yake asimame na boma yake na anapenda familia yake na pia anapenda bibi yake, but yule mwanamke hayuko hapo. Yeye ako na mambo zake, yeye ako na akili zake, hapendi bwana yake, hapendi familia yake. So mwanaume anajaribu kung'ang'ana mpaka anashindwa.
Ni kweli.
So anajipata ya kwamba ameingia kwa challenges zingine ambazo hazifai, hata hazifurahishi Mungu.
Sure.
Yeah.
Naweza sema tu asante.
Ule daktari amekuwa akinipigia kwa venye akini encourage.
Wow.
Alafu mmekuwa mkiniambia nifanye tu mazoezi huko kudance.
Vile nilipata ukifanya fanya kwa nyumba hata wewe niliona ni mtu wa gym. Niliona wewe ni mtu wa gym.
Sasa unajua hizo saa zinaniweka nakuwa busy kabisa.
Si nilikwambia usikubali mind yako ikue. Si nilikuwa ninakwambia mi sometimes hata ninaekanga earphones usiku. Si sasa nimekosa usingizi, but staki akili zangu ziran zinafikiria zile mambo zina go through. Kuna kitu ninataka kusikia ingine, at least ile itani keep busy. So ndio nilikuwa ninakwambia mimi hata music hiyo ndio ile kitu huwa ninapenda sana. Unaweza pata nimeondosha meza na viti kwangu, niko pale nimeweka ufa mwisho, nina dance tu, ninataka kwanza akili zangu ziache kufikiria zile mambo zina happen.
Sasa hizi akili zangu zimeacha, unaona ile kuoverthink. Hata nilikuwa nimeambia viewers wangu pale, nilienda hosi nikapata pressure imerudi sawa. Hata daktari alikuwa amefurahia sana, akaniambia ati hizo mazoezi zinasaidia sana.
Wow, wow, wow. Glory be to Jesus. Hallelujah.
So unajua tu unakaa tu unaanza tu kufanya hivi, hata mwili unasikia ukienda kulala. Ukienda tu kulala unalala tu vizuri kama katoto. Juu unafanya tu hivi miguu na mikono.
Ni kweli haki.
Sasa alafu
Mwili inakuwa tu iko na uchovu tu, imechoka kabisa.
alafu naweka hizi nyimbo za watu. Unaona venye wana dance tu hivyo. Sasa najaribu kufanya hivi. Maybe hiyo siku ingine hata nasema ni kama nitakuwa dance.
Na wewe pia una dance kama wao. Wow, aki I thank God for that. Wow, ati ni wewe unacheka. Hey, na last time venye tulikuwa kwa kamera, hata ndio sababu nilikuambia hata venye nilikuja kwako, kwanza tusiset kamera, wacha kwanza tufanye fanye mambo zingine chini ya maji. Unajua si lazima tujulishe watu kila kitu. Sasa ati nitakuwa ninasema hata mimi jana nilipatana, nikaenda, nikakua.
Kweli.
Mambo zingine huwezi leta kila kitu kwa kamera by the way.